Vile nchi yetu inaendelea ni kitu ambao mnataka kuelezewa. Mumesikia nchi ambao rais anasema watu yake wapigwe risasi? Mumesikia nchi ambao rais anasema watu wapigwe risasi? Mumesikia nchi ambao vijana 60, wa mwisho ni Lilian Njoki ambao aliuawa huko Nanyuki. Mwisho vijana wameuawa 60 na zaidi kwa mwezi moja, na tunaambiwa wengine watapigwa marisasi mguu. Aliposema hivyo, wengine wakasema hapana, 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 piga, piga mguu, piga wapi? Piga na kufanya nini? Na kuua. Tuko na vita, tuko kwa vita hiyo, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea. Kitu ambao kimetuletea haya mambo yote, pesa ya serikali ile kodi inatolewa, ni kama sisi ni watumwa tunafanyia watu fulani hiyo hiyo kazi. Wanachukua, alafu hakuna dawa kwa hospitali, hakuna pesa hata ya mtihani, na mambo mengi imeharibika. Kwa hivyo ombi langu vijana, ombi yangu vijana, tutoe hii serikali, mnikubalie nikuje tufanye kazi na nyinyi.